Alipendezwa naye akafanya ukahaba. Ninazungumzia habari ya kiroho. Alimpenda akasema niitieni yule mwanamke. Maandiko anasema walilala naye na akapata mimba. Kiroho tunamaanisha nini wapendwa? Wakati ambapo alibarikiwa na mimba, ukitaka kujua si vile mwanadamu anafikiria. Wakati yule mwanamke alipata ujauzito, alienda akamwambia Daudi bila uoga, nimepata ujauzito. Akatumanisha akasema nenda mwambie nimepata ujauzito. Na walipoenda kumwambia, mwanamke hakuwa na uoga hata kama alikuwa ameoleka. Ninataka kuzungumza habari moja ya kwamba usifiche, hata kama ni mimi Asheri, usinifiche kama umepata mahali pa kwenda kuabudu. Enda uabudu mahali pale, bora umepata kibali. Na wewe uliye pale nyumbani unayeteseka, usijifiche kwa huduma. Kila mtu anatafuta kupata mimba. Tunatafuta kupata mimba ya kiroho, tunatafuta kupata mimba ya neema, tunatafuta mimba ya kipawa. Maana mna maumbile mazuri, mna sura nzuri, lakini vipawa. Unaweza kuta uko hapa kanisani, hata kufagia huna kipawa ya kufagia, hata kuimba huna kipawa ya kuimba. Ninasema leo hii kwa jina la Yesu Kristo, kuna watu wengi wanaweza wasalimia kwa barabara. Kuna watu wengi wanawaona mkiwa wa sura nzuri. Kuna watu wengi wanawaona mkipendeza, lakini kumbe huna kipawa. Kuna watu wanakuona kama mke ile ambaye Biblia inasema Daudi alimuona akasema ana sura nzuri. Afadhali uwe na sura nzuri na uwe na kipawa. Itakufaidi nini uwe na sura nzuri na una kipawa? Itakufaidi nini dada? Itakufaidi nini? Nina imani mbele za Bwana, kama Daudi aliona yule mwanamke na akamkubali kukaa naye na akose mimba, angemfukuza tena. Hakuna haja wapendwa, kweni na sura nzuri, kweni na maumbile mazuri, na muwe na vipawa, muwe na Yesu Kristo, mtumikie Jehova. Kweni wazuri na muwe na vipawa. Haleluya! Itatufaidi nini? Itatufaidi nini? Itanifaidi nini mimi Asheri? Itanifaidi nini kwa jina la Yesu? Itanifaidi nini kweli duniani? Niwe mzuri kwa vitu vingine na nikose kipawa. Huyu mwanamke alikuwa anaoga, watu wamemwona wengi, lakini wakajua hana kipawa. Lakini Daudi alipomwona mara ya kwanza akasema ile sura ile mwanamke inawezekana ana kipawa lakini hajawahi jua. Leo hii ninasema kwa jina la Yesu, waambie Bwana wa majeshi ukatae, useme Jehova nisaidie, niko na sura nzuri, nataka niwe na kipawa kizuri, nataka nisaidie community, nataka nisaidie watoto wa hii area, nataka nisaidie vijana wabadilike, nataka nisaidie vijana warudie Jehova, nataka nisaidie kila mtu. Kwa mpendwa, nataka kuambia jikomita, kwa mpendwa, kuwa mfano mzuri. Simama kwa madhabahu imara, simama kwa madhabahu imara, kwa sababu Yesu anawatafuta. Nimekuja Msese niseme Yesu anakutafuta leo. Anza kujihoji ndani ya moyo wako, una mimba ya Roho Mtakatifu. Hivi karibuni mnaenda mwezi ujao kuamini ya kwamba Yesu Kristo atazaliwa. Mnaenda kuamini Yesu Kristo atazaliwa. Na kama Yesu Kristo anaenda kuzaliwa, je, Yesu Kristo amebebwa, mimba yake imebebwa na nani? Imebebwa na nani? Na nani alimpa hiyo ujauzito? Wanasema hakulala na Yusufu, lakini Yusufu alikuwa baba wake, yani mume wake. Na baada ya yeye kupata mimba ama kupata ujauzito, Yusufu alianza kushindwa, kwa maana alikaa na Yusufu muda mwingi, lakini hakuwa na kipawa. Ninasema hakuwa na kipawa. Inawezekana uko kanisa fulani lakini huna kipawa. Inawezekana uko kanisa fulani lakini hauna kipawa. Lakini mimi Asheri nataka kusema wakati wale wanaomba, rehema za Yesu zikuongoze. Yesu Kristo akubariki na uwe na kipawa. Walio tayari kwa kipawa shout amen. Walio tayari mara nyingine shout amen. Walio tayari zaidi ya yote shout amen. Hallelujah. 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 Inua mkono wako zaidi mbele za Bwana.
Walio pale nyumbani wanaotutazama kwa njia ya YouTube, wanatutazama katika runinga zetu za EGTM TV, nasema kwamba endelea kubarikiwa. Tuko hapa Msese, tuko karibu na Chwele, na jinsi ambavyo ilivyoendelea kubarikiwa. Uendelee kujiuliza, una kipawa, unafanya kazi nyingi sana, una kipawa, unafanya kazi usiku na mchana, una kipawa. Ofisa wanakuambia wewe unafanya kazi vizuri, una kipawa. Maneja wako anakuambia unafanya kazi vizuri, una kipawa. Ndoa yako anakuambia wewe ni mrembo sana, una kipawa. Ama umeoreka juu ya urembo. Ukioreka juu ya urembo hautafaulu. Oreka na urembo na uwe na kipawa. Kipawa kitalinda ndoa yako. Kipawa kitalinda watoto utakaozaa. Kipawa kitalinda fedha utakazokuwa unapata. Pokeeni Yesu kwa kila jambo. Hata ukiwa na shamba eka 100, bila Yesu ni kazi bure. Utakuwa unajivunia una shamba, lakini lote mpendwa ni nyasi tupu. Utaanza kuuza mukifa, watoto wako wataanza kuuza ovyo ovyo, kwa maana hukuwawachia Yesu. Yesu hakulinda shamba lako. Na imani ya kwamba wakati Abrahamu alikufa, Abrahamu alikuwa amechimba visima vingi sana. Na wakati alichimba visima vingi sana, visima vyake vilikuwa vya kubariki mifuko za watu wakinywa maji. Na wakati alikufa, hata nyasi zilikuja zikafunika. Lakini baadaye Biblia inasema mtoto wake aliyemzaa, ninasema mtoto wake aliyemzaa alikuja na kufungua visima vya baba yake. Ninakwambia hata kama kwenu mlikuwa na Yesu, hata kama baba yake alikufa miaka zilizoisha, baraka zake utafufua. Kwa imani utafufua, mali yake utafufua, vitu vyote utafufua. Kwa maana kama baba yako alikufa akiwa ndani mwa Kristo, hakuna vitu vya Kristo huwa vinapotea. Ninasema havipoteangi. Ninarudia kusema havipotei. Pokeeni Yesu mwana wa Daudi, na kwa imani vitu vyake havitawaipotea, mali yake haitawaipotea, urithi wake hautawaipotea. Haleluya! Tumpokee Yesu Kristo, tumpokee Emmanuel Jehova, tumpokee Simba wa Yuda. Kwa hivyo tunaendelea kwa njia ya imani. Nataka tuangalie kuhusu vinavyovunja imani ya watu. Sema vinavyovunja imani. Rudia tena, vinavyovunja imani. Wakati mtu anaanza safari ya imani, anafika mahali anarudi nyuma. Kwa hivyo ninakuomba ukiwa tayari na kalamu na karatasi, unaweza andika haya maandiko ya kusaidie. Ni kitu gani huwa kinakurudisha nyuma? Wakati mwingi unasimama imara lakini unakufa moyo. Kitu gani kinasababisha unakufa moyo? Niruhusu kwa jina la Yesu. Niruhusu, ninasema niruhusu kwa damu ya Yesu Kristo nikuelezee kitu gani ambacho huwa kinakuvunja moyo. Na tumeelewa hapo mwanzo ya kwamba habari ya Daudi. Daudi alipoona mwanamke mrembo akampenda sura yake, Daudi alitoka akasema, ninatamani kuoa yule mwanamke. Na walipoona naye, maandiko anasema vizuri, hawakuoana, walikutana naye na akampa mimba. Na alipompa mimba hakuwa na woga wa kusema yeye ana ujauzito. Maana yake ni kwamba huwezi ficha kipawa wakati ambapo unacho kipawa. Kuna watu wana vipawa na wengine hawana. Wanawezekana wameingia kanisa muda mwingi lakini hawana vipawa. Kwa maana kwa sura ni warembo, haina shida, haijalishi vile wapo, lakini hawana vipawa. Leo hii tumekuja hapa Chwele kusema jameni, kwa toba ya Edeni, haleluya, kwa toba ya Edeni tunakuweka pamoja ili upate ujauzito wa kiroho na ubarikiwe na kipawa. Hata kama tutaondoka tukienda mahali tunaenda, lakini utabaki unayo mimba ambayo utazaa mwana. Na kwa uwezo wa kifalme, haleluya, uwezo wa kifalme utakuwa begani, haleluya, naye ataitwa mshauri. Jehova atukuzwe. Kwa hivyo nataka kuamini ya kwamba tuko tayari kwa ajili ya hizo baraka. Uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Hayo tutaanza kuzungumzia wakati Mungu atatujalia, lakini leo nataka kuzungumzia kila ambacho kinaweza kuwa kinakusumbua, kila ambacho kinasumbua watu wetu wa Chwele, watu wetu hapa Msese, majirani, marafiki, ni kutojijua. Yaani kutojijua ya kwamba una kipawa ama huna. Kuna watu wanaingia kanisani hawajui kama wana vipawa ama hawana.
Kuna watu wanaenda bora mwili umeenda kanisani, lakini hata kama hatuna kipawa, bora nipeleke mwili kanisani ili nikifa wanizike. Watu wengi husema nikifa watanizika, lakini mimi nasema usiseme kwamba ukifa uzikwe. Nataka kumtumikia Bwana, na maana ana sababu ya kukupa miaka katika ulimwengu huu. Sema amen. Kwa hivyo tuangalie kuhusu vinavyovunja imani ya watu. Kitabu ni Ezra mlango wa 9 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema baada ya mambo haya kutendeka, viongozi walinijia na kusema, watu wa Israeli wakiwemo na makuhani na Walawi hawakujitenga na majirani zao katika kufanya machukizo kama yale ya Wakanaani, Wahiti na Wayebusi, Wayebusi wa Amori na wa Moabu na Misri, wa Misri na Waamori. Wameoa baadhi ya binti zao kuwa wake zao na wake za wana wao, na wamechanganya taifa takatifu na watu walio wazunguka. Biblia inasema Ezra anazungumzia kuhusu kuchanganyikiwa kiimani, waimbaji kuchanganyikiwa, waombezi kuchanganyikiwa, makuhani kuchanganyikiwa. Biblia inasema tuna watu walio karibu nawe ambao nimesema tangu hapo awali ya kwamba wanasababisha wokovu wako kupunguka, wanasababisha maisha yako kuleta shida. Maandiko yanasema kwamba wamewazingira, wakaoa wanawake wa kigeni na wakawa nao, na vile walivyo nao wakazaana nao, watoto wao wakawa ni watoto wa taifa la kigeni. Wakati mwingine nataka kueleza chukizo latoka kwetu sisi wenyewe, ya kwamba tuna wanawake wa kigeni. Wanawake wa kigeni ni wale ambao spirit ambazo zinakaribiana karibu nawe. Wakati umesimama imara unataka kutumikia Jehova, kuna spirit inayokuja pole pole inaingia ndani mwako. Ikishaingia ndani mwako imekutenganisha na wokovu, unaanza kufuata ile spirit. Spirit inaweza kuongoza hata mahali penye hata hujui. Kwa sababu gani? Umeichukua, umeikubali. Ukikubali uongo, uongo utakuongoza tu kila mahali. Ukienda hata kwa jela unaweza sema uongo, kwa sababu wewe ni muongo. Umeoleka kwa mwanamke, umeoa mwanamke wa kigeni ambaye anaitwa uongo. Uongo ni tabia. Unaweza kuwa na tabia ambazo zinakuongoza, yaani tabia ambazo zinaweza kubeba kutoka hapa zinakuongoza. Unaweza kuwa katika ile hali yani ya kwamba hata kikahaba unaweza kuwa tu ile spirit inatembea nayo inakuongoza tu kila mahali. Hiyo ni spirit ambayo inasema walioa wanawake wa kigeni ambao walisababisha imani yao ikakufa. Ukikuta mtu kanisani alisimama imara akaanguka, lazima kuna mtu aliyemuoa, ameoa mwanamke wa kigeni. Na ukioa mwanamke wa kigeni asiambatana na imani yako, lazima utasimama vile ulikuwa unasimama, lazima utatereza na utaanguka chini. Biblia inasema muwe tayari, kwa sababu Yesu yuaja na kila miti zote zitatereza. Miti ambazo unapanda zote zitatereza. Kila kitu ambacho ulikiona kizuri kitatereza. Kwa sababu gani? Yesu yuaja. Haleluya. Yesu yuaja. Biblia inasema unapotaka kuokoka na kuona kwamba umesimama vizuri, jilinde sana katika imani wakati wowote. Usioe mwanamke wa kigeni. Na maanisha hivi, tunatumia mfano wa mwanamke ni kwa sababu ni kitu kinacho, hata mwanamke anaweza kuwa mwanamke wa kigeni. Anaweza wa chuki ikawa ndani mwake, chuki ni mwanamke wa kigeni.
Chuki ni mwanamke wa kigeni, vita ni wanawake wa kigeni, masengenyo ni wanawake wa kigeni. Jehova anasema, Ezra anachukizwa, anasema tumepoteza mwelekeo kwa kuoa, kazi zetu zinaharibika. Unajua tuna dada ambaye alinieleza na nikimshauri nikamwambia, dada, una kazi usipeleke mtu unayemjua. Akaniambia ni rafiki yangu. Nikamwambia basi peleka. Ameokoka? Akasema ajui, lakini yeye ndio rafiki wake wa hapa na pale. Nikamwambia endelea dada Mwisraeli, endelea, sitakuzuia, saidia watu. Alipochukua yule akapeleka kazini, na kuambia mbele za Bwana, alipoingia kazini huyu alitolewa, yule akabaki. Baada ya mwezi mmoja alichotea bosi, akachochea bosi, akamtoa na yule akabaki. Nikamuuliza, nilikuambia ukasema ni mwenzako. Nakwambia hujui mioyo za watu, haujajua mioyo za watu. Wakati mwingine baki na Yesu pekee, wakati mwingine tembea na Yesu katika mambo yako ya ndani ya utumishi, tembea na Yesu. Kuna watu wanaweza kutoa kwa mwelekeo, unaweza kuwa nao kanisani, unaweza kuwa nao kwa kikundi fulani, wakakutoa kwa neema. Unajua hatuwezi blame watu kwamba waombi. Inawezekana nyinyi asha kwa asha mna vitina kati yenu, lazima mvunjike moyo. Inawezekana ninyi wenyewe mnavunjika moyo. Ni kwa sababu gani? Haleluya. Ni kwa sababu gani mnavunjika moyo? Ni kwa sababu ya kuwa hawa wanawake wa kigeni. Chunguza mtu unayetembea naye katika safari zako. Chunguza mtu unayekaa naye katika imani ya maombi. Anaweza sababisha ukaanguka vibaya. Na ikiwa utaanguka vibaya, basi nani ataumia? Ni wewe ndio utaumia mpendwa, kwa sababu chunguza wale watu unaokaa nao katika imani. Haleluya. Linda imani. Linda imani. Usilinde mwili, linda imani. Sababu ukilinda imani, imani italinda mwili. Ukikosa kulinda imani, mwili haulindangi imani, imani inalinda mwili. Wewe ndio unarembesha nyumba, nyumba haiwezi jirembesha. Mwili wako Roho Mtakatifu anayekaa ndani ndiye anaurembesha. Unaishi kwa neema ya Roho Mtakatifu. Chunga sana roho ya chuki, roho ya wivu, vitina, masengenyo, mambo yote, wizi, ukora, ujambazi, ukahaba, kila aina yote. Nasema kwamba ni baadhi ya wanawake wa kigeni. Ukiwa hao watu wakikaa ndani mwako, maisha yako yamekuwa hatarini usiku na mchana. Sababu mawazo yako yatakuwa yanawaza tofauti na neno lililoandikwa. Mawazo yako yatakuwa yanawaza kuhusu vitina, na ni chanzo cha kuwa kanisa. Kuhusu vitina, kuhusu masengenyo, yani kuhusu tu hali yote ya wizi, ya ukora, ujambazi, ya ukahaba na mambo mengine yanasababisha imani yako kukufa. Naweza sema ni mchwa. Ni mchwa unaokula mti kama huu ndani, nje kuko sawa, lakini ndani hakuna kitu. Mambo yanayoua watu imani ni hayo baadhi nawaambia, na yatakuwa mpaka ukute hata homa huwezi kemea. Inafaa Mkristo umeokoka, hata homa unakemea na inaondoka, inaenda mbali. Unakemea kwa jina la Yesu. Haleluya. Nikiwa hai tena nikikufa, roho yangu ndiyo hiyo Bwana Yesu. Kwa maisha yangu nikikufa mimi sitafinywa tena na dunia. Kiwa hai tena nikikufa, roho yangu ndiyo hiyo Bwana Yesu. Kwa maisha yangu nikikufa sitafinywa tena na dunia. Haleluya. Maandiko yanasema baada ya mambo haya kutendeka, sikiliza vile Biblia inasema. Namba 3, niliposikia jambo hili nilirarua koti langu na joho langu, nikizogoa nywele za kichwa changu na ndevu zangu, na kuketi nikishangaa. Kisha kila mmoja Aliyetetemesha na maneno ya Mungu wa Israeli alikusanyika kunizunguka kwa sababu ya upotovu huu ambao watu waliorudi kutoka utumwani. Nami niliketi pale nikishangaa mpaka wakati wa dhabihu ya jioni. Yaani kuna mahali unaweza keti ukajiuliza, kwa nini kipawa yangu inasumbuliwa hivi? Na kwa nini kanisa linasumbuka? Mkienda kanisani, haya ndio baadhi ya mambo inafaa ukiketi kama mwanaasha, kama muombezi, kama mwimbaji, kama deacon, kama evangelist, kama nani, unakaa unajiuliza, unashangaa na ujihoji kwanza leo, kwa nini huduma yako inakusumbua? Kwa nini uimbaji wako inakusumbua? Kwa nini unasumbua kanisa? Kwa nini unatesa kanisa? Ni kwa sababu ya kuoa wanawake wa kigeni. Lazima kanisa litaheshimiwa. Tukiheshimu kanisa tutaenda mbali sana. Tukikosa kuheshimu kanisa, uimbaji wetu utakuwa kama mti ulioliwa na mchwa ndani, inangoja upepo ikaanguke. Tukifanya mzaha kwa sababu ya neno la Bwana, tunahatarisha huduma. Tunahatarisha huduma. Unahatarisha huduma na itaanguka ukiwa ndani. Ni kama mtu anayefungua gari, gurudumu la gari ambalo wanaenda nalo safari, afungue aregeze na asifunge na waende safari. Akijifanya wakati inaanguka wewe unaumia hata sana. Kanisa linahitaji waimbaji, kanisa linahitaji waombezi. Haleluya. Kanisa linahitaji watu walio na uwepo. Haleluya. Nilishukuru sana. Nilisikia wachungaji wakaniombea. Mama Eunice, nikasikia watoto wa gospel wanaimba worship. Nilikuwa pamoja nao wakiniombea, nikasema haleluya. Nikasikia dada mmoja akasema, Mungu bariki na biashara anaposimama leo, Mungu wangu akamzingira. Nilikuwa nanyi kwa maombi. Ya, nawaambia kweli, mlipoanza maombi na mimi nilisimama nikaanza pamoja nanyi. Na nikasema Mungu, yote ambayo mliomba nilikuwa pamoja na maana malaika wangu alikuwa pamoja nanyi. Jina la Yesu liinuliwe. Sikuweza kulala, niliweza kuwa pamoja nanyi katika ibada. Nikasema Mungu siwatie nguvu hawa. Toba. Kwanza kuna mmoja alikuwa anatubu sana. Toba ya imani. Nikashukuru Bwana. Nikasikia Pastor Eunice wanaomba, nikasema haleluya. Nikasimama nao katika imani. Nikisema Baba, sisikie ombi hili tu ambalo mimi labda sijaweza kufikia kuomba. Baba, ukakamilisha lile ambalo sijaomba kupitia wanaoniombea. Wakati mwingine uwe na mtu wa kukuombea. Ni vizuri kuwa na mtu wa kukuombea. Ni vizuri hata wewe ukiwa Mkristo uwe na mtu wa kukuombea. Usilale tu kama ngiri. Inaitwa ngiri ama nini? Kuwa na mtu wa kuombea. Tengeneza uhusiano wako na wanaweza kuombea. Mimi nikuulize swali saa hizi. Dada, amen. Unapotumikia Mungu, pima imani yako sana. Usilale usingizi. Mwili ni mzito, lakini amuka kukesha na kuomba. Sababu tunashinda mchana kwa maombi ya kukesha na kuomba. Mambo yote yanaweza kufanyika vizuri. Nimewaambia hivi. Tuna mama ambaye Baba Yesu akupe kibali. Alikuwa mgonjwa. Na alipokuwa mgonjwa alikuwa alime na hakuweza kulima shamba kwa sababu alikuwa mgonjwa. Na wakati alipokuwa hawezi lima, ikamlazimu ya kwamba aende ambie watu wakuja walime lile shamba. Hawakulima vizuri sana vile ambavyo hao wenyewe wangelima. Na kwa sababu alikuwa mgonjwa, yeye hakuweza kwenda kuangalia vile wanalima. Na wale watu walichukua advantage ya kwamba mama hayupo, walilima tu kwa sababu ya kulima. Walipomaliza kulima, watu wakapanda.
Mama hakwenda tena, alihaya watu akawaambia wa pili, endeni mnipandie. Hawa watu walipokuja walimwambia mama, tunapanda shamba ikifanana hivyo. Mama akasema ndio. Wakasema amesema ndio, ni kama ashaona, kumbe hajaona. Kumbe walikuwa wanamuuliza mama, hawakulima vizuri, nyasi zimemea, tupande hivyo? Akasema panda vile mmeipata. Wakapanda. Walipopanda mahindi ilimea na nyasi, nyasi zikawa mbele kuliko mahindi, mahindi ikaharibika. Mama Kalumu akasema, watu walionilimia, watu walionipandia shamba hili wamenipandiaje? Hawakuona haya magugu wangetoa. Akaenda kwao akamwambia mama, tulikuuliza tupande vile ilivyo, ukasema ndio, tukapanda vile ulikuwa umetaka. Matokeo ndio haya yenye unataka. Wakati mwingine hilo neno huwa linanishangaza sana, kwa sababu tunaweza lia hatujapata matokeo mazuri, na ni sisi wenyewe tulikuwa, maana watoto wa yule mama wangalilima na kupanda wangalivuna sana. Ni vizuri mpendwa, nataka kuambia, tegemea imani ulio nayo, fanyisha imani yako bidii. Haleluya. Ukiwa kanisani wewe ni mwimbaji, usijaribu ya kwamba mchungaji wako usikie kwamba anachukua watu kutoka kule Eldoret wakuje kuimba ukiwa wanaharibu, wewe ndio utaharibu, wewe ndio hutawahi pata mavuno, lakini hao kwao wamepata mavuno. Haleluya. Unajua kuna watu wanaendanga wanachukua watu hata kutoka mbali waombezi. Mkiwa hapa mkiomba sana, mchungaji apita hapa anasema haleluya, nina ibada Mombasa jameni na sina waombezi, wache niende nichukue wanaedeni waende kuniombea kwa niaba. Mnajua hivyo? Na wanaenda wanaomba kule. Ile kanisa haliwezi endelea kwa sababu wale walioenda si wale. Nataka kwa jina la Yesu Kristo, kama tumekuja hapa kwa ajili ya neno la El Shaddai, ninaomba wakati wa leo, sema amen, tutoke mahali hapa ukiwa na mimba ya Roho Mtakatifu. Jehova atukuzwe. Nimependezwa nawe, haleluya. Nimekuona ukiwa na sura nzuri, haleluya. Maana nimekuona ukioga, haleluya. Kwa hivyo leo hii nasema upate mimba ya kiroho. Tukirudi tupate we ni mwimbaji sana, tupate we ni muombezi sana, tupate unasaidia kanisa sana, tupate unatoa fedha sana, tupate unainua hii kanisa sana, tupate umenunua vyombo sana. Kipawa chako kisijaribu kwenda bure. Unaenda kanisani, tumikia Mungu wa Ibrahimu, tumikia Mungu wa Jacob, tumikia Mungu wa Isaka. Tunalia kwa sababu ni sisi wenyewe tuliharibu. Unalia uimbaji wako si nzuri, ni wewe mwenyewe uliharibu. Ulioa wanawake wa kigeni. Unasema nowadays uombangi, wewe mwenyewe ndio unavuna chenye ulipanda. Ulioa wanawake wa kigeni, ona matokeo. Unasema kazi yako imeharibika, ni wewe mwenyewe ulipanda kwa kuoa wanawake wa kigeni. Ezra mlango wa 10. Wakati Ezra alipokuwa anaomba na kuungama huku akilia na kujitupa chini mbele za nyumba ya Mungu, umati mkubwa wa Israeli, wanaume na wanawake na watoto walikusanyika kumzunguka, nao pia wakalia sana. Toba! Amekumbuka mahali alikosea Mungu, amerudi kwa toba. Waisraeli wakarudi kwa toba, watoto wao wakarudi kwa toba, vijana wakarudi kwa toba. Mkitaka kuokoa maisha yenu ya vipawa, rudini kwa toba. Tuungame sisi wote tutubu. Makuhani warudi kwa toba, wachungaji warudi kwa toba, vijana evangelist warudi kwa toba, kanisa lirudi kwa toba. Haleluya! Kesho tutaona mazuri. Mikutano mingi huwa inaleta shida kwa sababu ila lile ambalo ninalo wazungumzia. Jehova atukuzwe, Yesu ainuliwe. Haleluya.